Ombi letu sisi kama mashirika yasiyo ya serikali, tunaomba kutokana na muda ambao tumejipangia, Mheshimiwa Rais apate fursa ya kukutana na mashirika yasiyo ya serikali ili aweze kutupa mwelekeo wake na ni mambo gani ambayo anatarajia sisi kama wadau tuweze kuyatimiza. Faida kubwa sana katika maendeleo ya nchi hii, yamechangia zaidi ya milioni 260 na kitu miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ni sekta kubwa ambayo imetoa ajira kubwa na inafanya mambo mengi sana katika kusaidia jamii.
Sisi wadau wa sekta ya asasi za kiraia tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuna imani kubwa naye kwa utendaji kazi uliotukuka katika kipindi chote cha uongozi wake katika nafasi mbalimbali alizowahi kushika huko nyuma.
Itakumbukwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia amekuwa mdau mkubwa wa sekta ya asasi za kiraia nchini. Kabla ya kuingia kwenye siasa, aliwahi kufanya kazi kwenye shirika la Association of Non-Governmental Organization in Zanzibar, ANGOZA, pamoja na World Vision. Na baada ya kuingia katika nafasi za juu serikalini, mara kadha amekuwa mstari wa mbele kushiriki katika makongamano, mikutano mbalimbali ya asasi za kiraia na taasisi za kiserikali. Hayo yote ni baadhi tu ya mambo yanayoendelea kutupa imani kubwa katika nafasi yake mpya kama rais wetu, na kwamba yeye ni moja wa viongozi wanaojua vyema sekta au ya asasi za kiraia nchini.
Kwanza, kama wadau wa sekta ya asasi za kiraia kwa ujumla, tutamkumbuka hayati Rais Magufuli kwa jitihada kubwa alizozifanya katika kuleta maendeleo, kupiga vita rushwa na ufisadi, kuboresha miundo mbinu, kuboresha huduma za jamii, kuweka nidhamu ya watumishi wa umma na kadhalika. Tunatambua kuwa tangu mwaka 1995 alipochaguliwa kuwa mbunge na baadaye kuteuliwa kuwa naibu waziri, waziri katika wizara tofauti na baadaye katika nafasi ya rais, hayati Rais Magufuli alikuwa mstari wa mbele katika kupinga rushwa na kuleta uwajibikaji katika idara za umma.
Na hapa tumekutana kwa nia njema kama mashirika kwa ajili ya kupasa sauti na kutoa salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kutoa wito kwa serikali ili kuona kwamba sisi kama mashirika yasiyo ya serikali tunaithamini serikali, lakini tuko tayari kufanya nao kazi na tuko tayari kuwaelekeza ama kuwaomba na kutoa ushauri zetu pale inapobidi.
Tunaahidi kuendeleza kuwa walipa kodi wazuri hapa nchini, hali kadhalika kufanya kazi zetu kwa uwazi na kwa weledi na kwa kufuata miongozo ya serikali. Pia kuishauri serikali katika mambo ya msingi yanayohusu usimamizi wa sekta ya azaki hapa nchini, ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ili sekta ya asasi za kiraia kukua na kustawi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025 ilivyoahidi. Pia kumshauri Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kuendelea kusimamia utumishi wa umma kwa ukakamavu mkubwa kwa mujibu wa taratibu na misingi iliyopo ya kisheria, na kuendelea kushauri na maboresho ya sheria mbalimbali kandamizi ikiwemo namna bora ya kuimarisha utawala bora.